Sehemu ya 4.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nesi wa Zamu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Karen alikuwa amekaa na baba yake, na baba yake alikuwa akijaribu kumuuliza ikiwa amefikia wapi kuhusiana na ile kazi ambayo alimpa ya kuhakikisha kuwa anakufa James. Lakini Karen akamweleza baba yake makosa ambayo alikuwa ameyafanya, ambayo yakapelekea mtoto wa dada yake na James, kula yale madawa ya kienyeji. Baba yake Karen akawa amemwambia Karen kuwa hatarajii ikiwa yule mtoto anaweza akafika siku inayofuata kutokana na aina ya madawa yale ambayo alikuwa ameala. Na wakati huo huo, katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa baba yake na Karen alikuwa anajaribu kumsisitiza Karen kuhakikisha kuwa anamuua James. Karen alitakiwa kuchagua mambo mawili, aidha kumuua James au kukubali baba yake afe. Tuendelee. Baba yake Karen akaendelea kuongea. Karen, labda na jambo la ziada ni kwamba huu ndio muda pia unaweza anza kukusanya sadaka ambayo nilikuambia unatakiwa kukusanya. Ni mwezi wa 8 huu, na mwezi ujao tarehe 16 tunatakiwa tuwe tumekwisha kukusanya hizi sadaka. Hivyo unatakiwa ujitahidi sana ulete mapema kama ambavyo nilikuambia. Nadhani unaweza kuwa unakumbuka ya vichwa viwili na sehemu za siri za wanaume wawili kama ambavyo nilikuahidi pia binti yangu. Mara baada ya hapo nitakuruhusu ufanye yale ambayo unayataka. Kwa hiyo kuna dawa nitakupa kesho jioni, utainywa, itakusaidia katika kutekeleza haya ambayo unatakiwa kuanza mapema. Na ninaamini wewe ni mjanja mjanja binti yangu, huwezi shindwa. Chukua hata mwanaume mmoja mwenye vitamaa tamaa, nitakupa dawa pia kuwapulizia, basi wakishalala unafanya ambalo unataka, wanalala kama wamekufa. Unaweza kufanya ambalo unalitaka kirahisi sana. Anyway, tutazungumza mengi zaidi kesho. Wacha nikaoge kwanza, alafu fanya mpango tule basi. Aliongea baba yake Karen huku akinyanyuka kutoka pale ambapo alikuwa amekaa. Akatoka pale chumbani akimwacha Karen akiwa amekaa pale pale kitandani. Alikuwa akitafakari yale ambayo ameambiwa na baba yake. Kiuhalisia, baba yake na Karen hakuwa mchungaji kama watu wengi ambavyo walikuwa nahisi au ambavyo walikuwa wakimwamini. Alikuwa anatumia nguvu za giza katika kufanya miujiza yake, na kila mwaka tarehe 16 ya mwezi wa 9 ilikuwa ndio siku yake ya kutoa sadaka kwa ajili ya kuendelea kupata nguvu za kufanya miujiza, wakati akiwa anawadanganya watu kuwa anawaombea na kupata ushawishi mkubwa sana. Naweza kukiri wazi, baba yake Karen alikuwa na ushawishi wa hali ya juu sana. Ni mchungaji ambaye alikuwa anaaminika na watu wengi sana, watu wakisafiri kutoka mkoa mpaka mkoa kwa ajili ya kuja kuombewa na yeye, lakini hawakujua kuwa alikuwa anatumia nguvu za giza. Mara baada ya muda kidogo, Karen akanyanyuka kutoka kitandani na kuelekea moja kwa moja jikoni, huku simu yake ikiwa mkononi. Alipofika jikoni, akaanza zoezi la kuandaa chakula, akipika tambi na kuku. Karen alikuwa ni binti ambaye anajua sana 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 zoezi zima la mapishi. Baba yake alipenda kumuita kuwa mpishi wa nyota 5. Katika wakati ambao Karen alikuwa anaendelea na harakati za mapishi, Karen alikuwa amevaa earphone huku akiendelea kusikiliza mziki.
kutokana na kuwa alikuwa ni mdau mkubwa sana wa mziki wa kizazi kipya. Lakini mara sauti ikawa imekata. Akasogea na kuishika simu yake, kumbe kuna namba ngeni ambayo ilikuwa inapiga, na wakati huo simu ilikuwa silent. Akaitazama na kuamua kuiweka tu pembeni, hakutaka kuipokea namba ngeni. Ikaita mpaka ikakata, mziki ukaanza kupiga tena, na mara message ikawa imeingia tena kwenye simu ya Karen. Karen akaibonyeza simu yake na kufungua ujumbe wa message ambao ulikuwa umeingia. Ndipo akakutana na ujumbe kutoka kwenye namba ile ambayo ilikuwa imetoka kumpigia ukisomeka kwamba Karen, mimi James, hii dunia imekuwa katili sana kwangu. Huwezi amini Karen, mtoto wa dada yule ambaye tulikuwa tumekaa naye hapa mchana amekwisha kufariki. Ujumbe huu ukamshtua mno Karen. Moyo wake ukalipuka licha ya kuwa ni jambo ambalo alikuwa akilitarajia kutokea, kutokana na mtoto kula yale madawa ya mitishamba ambayo yeye alikuwa amesahau pale ndani kwa James. Akavuta pumzi ndefu na kuishusha Karen. Akawa akitathmini kwa muda kidogo mpaka chakula kikawa kimeanza kuungua. Haraka akazima jiko na kushika tena simu yake na akawa ameamua kumpigia James. Ilikuwa ni simu ambayo iliita kidogo sana, basi ikawa imepokelewa. Upande wa pili ikasikika sauti ya James ambaye kumsikia tu ilitosha kuweza kujua ni kiasi gani aina ya uchungu ambao moyo wake ulikuwa umeubeba. Alikuwa akiongea huku akiwa analia James. Karen akajifanya ni kama haamini yale ambayo James alikuwa akimwambia kupitia simu. Lakini James akamwambia, yani hata hajaumwa, sijui ni mambo gani haya yanatokea jamani. Yani mke wangu na mwanangu bado hatujazika, lakini leo yanatokea haya tena. Ah! Karen akaanza zoezi la kumbembeleza James ambaye akamwambia Karen, sawa Karen, ila mke wangu na mwanangu tunazika kesho. Kwa hiyo tutaunganisha ratiba tuzike na mtoto wa dada. Sema imekuwa yani ni jambo la ajabu sana. Yani kiukweli mimi si muumini wa masuala ya kishirikina, lakini haya yananipa wasiwasi sana. Yananifanya naanza kuamini kuwa yawezekana kuna jambo ambalo linaendelea sio bure. Maana hajaumwa kabisa, alafu macho yake yamekuwa meusi mno, kama ni mtu wa kwenye movie vile. Sema kama kuna mtu anayefanya haya mambo, ipo siku tu, ipo siku mimi nasema. Aliongeza maneno haya makali James, bila kujua kuwa mtu ambaye alikuwa akimsimulia haya ndiye mtu pekee ambaye alikuwepo nyuma ya mambo yote haya, na katika wakati huu alikuwa anajiandaa kumuua hata yeye. Kusikia maneno haya yakamshtua kidogo Karen, akahisi huenda aliyosema baba yake kuwa James usipumua anaweza kuwapa shida, sababu ameanza mikakati ya kutafuta wapiga ramli kujua mambo haya yametokea upande wake, ikiwa ni halali au kuna mtu ambaye yupo kule nyuma ya haya mambo yote, hasa kutokana na kifo cha mwanaye pamoja na mkewe, ambavyo kiuhalisia baba yake Karen alikuwa amewaua kishirikina. Karen akamwambia James, James, usiwe mtu wa namna hivyo bwana. Wakati mwingine vifo ni mipango ya Mungu, hatutakiwi kuanza kufikiria mambo mabaya. Unaweza kuingia kwenye matatizo tu. Ikumbukwe yote haya yanatokea ni mipango ya Mungu tu. Yeye ndo ambaye anaamua pia kama kufa basi tutakufa kwa staili gani pia na ni lini. Kwa hiyo usije kuingia tu kwenye matatizo James. Lakini James akamjibu, hapana Karen, kuna namna ni kweli tena hapa. Najua huwezi kuamini, lakini kwa haya ambayo yanatokea ni lazima kuna namna ambayo ipo. Sema nashukuru Karen, nilitaka tu nikupe juu ya taarifa hii ya msiba.
Yaani hivi mama wa mtoto mpaka amezirai saa ya pili hii tunajaribu kuhangaika naye hapa. Karen akaongea, pole sana James, itabidi nifike kesho kwenye mazishi. James akamaliza tu kwa kuongea, sawa Karen, asante sana. Kisha akawa amekata simu James. Alipokata tu simu James, Karen akabaki akiwa ameshikilia simu sikioni akitafakari. Mwishowe akajisemea, utanisamehe tu James, ni lazima nikuue. Alipoongea akamaliza kuandaa chakula na kisha akakiweka mezani. Kisha akamuita na baba yake na yeye wakakaa pamoja mezani na kuanza kuongea. Baba yake akaanza kwa kuvunja ukimya pale mezani kwa kuongea, kwa kweli upishi wako unanifanya namkumbuka sana marehemu mama yako. Karen akatabasamu tu na kuendelea kula. Mara baada ya muda kidogo wakiwa wanaendelea kula, Karen akamuuliza baba yake, hivi baba, ni nini hasa kilimuua mama? Lilikuwa ni swali ambalo lilionekana kutomfurahisha kabisa baba yake na Karen, lakini akajiweka sawa na kujibu, najua utakuwa umesikia tayari maneno mengi sana ya kipuzi huko nje kwamba nilimuua mke wangu na nini, lakini Karen, mama yako nilikuwa nampenda mno. Nilikuwa tayari kupoteza kila kitu kwenye maisha yangu kwa ajili yake tu, lakini bahati mbaya Mungu hakupenda endelee kuwepo upande wetu, hakupenda endelee kuwepo kwenye maisha yangu pia. Basi akawa amemchukua kwa kansa. Hivyo ninapokutana na maneno ya ajabu ajabu huko nje huwa inakuwa inaniuma sana. Najua labda wakati mwingine ni sababu ya hili jina langu kubwa ni lazima nipake matope. Vita ambayo nipo nayo mimi ni kubwa sana, na wewe binti yangu ndio kitu cha thamani pekee ambacho nimebaki nacho. Yaani wewe unatakiwa kusimama na mimi Karen. Tofauti na hapo nitakuwa sina sababu nyingine huenda ya kuendelea kuwepo hapa duniani. Aliongea kwa uchungu sana baba yake Karen, mpaka Karen akajisikia vibaya. Licha ya kuwa na wasiwasi sana kuhusu kifo cha mama yake Karen, lakini alikuwa hana uwezo wa kumshutumu baba yake moja kwa moja kama ambavyo watu wengine walikuwa wana uwezo wa kufanya. Lakini katika wakati wote pia Karen alikuwa akihisi kuwa huenda baba yake anaweza kuwa alimuua mama yake. Kesho yake ikiwa ni majira ya saa 6, Karen akatoka bila hata kumwaga baba yake. Alikuwa amedhamiria kwenda kushiriki mazishi ya familia ya James ambayo baba yake yeye mwenyewe ndiye ameimaliza, na yeye Karen alishiriki kwenye kumuua mtoto wa dada yake na James bila kujua, licha ya kuwa ilikuwa ni bahati mbaya kabisa. Alipotoka nyumbani Karen akakodi bodaboda ambayo ikampeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa James ambako siku hii kulikuwa na watu wengi mno. Na alipofika Karen ulikuwa ndio muda wa kuelekea kwenda kuzika. Karen akakaa pembeni, magari yaliyobeba maiti yakawa yakitoka mmoja baada ya lingine, kisha magari ya wanafamilia yakawa yakitoka pia. Ndipo Karen akamuita bodaboda mwingine na kisha wakaanza kufuata nyuma msafara kuelekea katika mazishi, katika makaburi ambayo hayakuwepo mbali sana, yalikuwa umbali wa nusu kilomita tu kutoka pale nyumbani kwa James. Mara baada ya kufika makaburini, ikafanyika ibada fupi kisha yakaanza mazishi. Wakati huu ndio wakati ambao Karen akamuona James akiwa analia mno. Alikuwa akilia kwa uchungu sana James, katika wakati ambao ndio familia yake ilikuwa inazikwa. Dada yake na James naye alikuwa pembeni akiwa amezirai tena. Lilikuwa ni tukio la maumivu sana kwa familia ya James. Wakati akiwa analia James, Karen alikuwa pembeni akimtazama kisha akatamka kwa sauti ya chini, pole James, japo Nitalazimika nikuue tu, utanisamehe sana katika hili. Mara baada ya mazishi, katika wakati ambao wanatoka pale makaburini, James akiwa anarudi kwenye gari ndipo akamuona Karen ambaye alikuwa amesimama pembeni. James akatoa kitambaa chake na kwenda kumkumbatia Karen. Kisha akamwambia, nashukuru sana Karen, na nimefarijika sana kukuona hapa, nashukuru Karen. Alikuwa akiongea huku akijifuta machozi kupitia kitambaa chake. Karen akaitikia, usijali bwana, pole lakini. James akamshukuru na kumwambia Karen, ingia basi kwenye gari hapa, twende pamoja. Lakini Karen akakataa na kumwambia, hapana James, wewe nenda tu, nyie nendeni, mimi nikuja na bodaboda hapa, labda utanikuta pale nyumbani, kama nitawahi au kama mtawahi basi nawakuta pale, lakini tukutane pale nyumbani. James akakubali na ndio ukawa muda wa kutoka pale makaburini. Wakati huu Karen akawa amewahi zaidi kufika pale nyumbani kwa James. Mara baada ya kufika akaelekea kukaa barazani na haikupita muda sana, wakina James nao wakawa wanafika pale pamoja na wanandugu wengine. Walipofika wanafamilia wakaingia ndani ambako walikuwa na kikao cha muda mfupi sana. Na mara tu baada ya kikao kumalizika, James akatoka nje na kumchukua Karen, sababu alikuwa amekwisha kumuona toka wakati pale ambapo walikuwa wanaingia hapa ndani. Kwa hiyo alikuwa amekwisha kumuona ni wapi ambapo alikuwa amekaa Karen. James akamwambia Karen, hebu tuzunguke huku nyuma tuone. Wakazunguka mpaka nyuma ya nyumba ambako kulikuwa na gari mbili zikiwa zimepaki. James akafungua gari moja aina ya RAV4 kisha akamwambia Karen, ingia tukae hapa ndani kwa muda kidogo. Walipoingia na kukaa, James akamwambia Karen, umenitia moyo sana na ninashukuru sana kwa kuwa umefika, na ninajishangaa kiasi yani kwamba umefika wakati imekuwa ni muda mfupi sana toka ambapo tumeonana kwanza, lakini nimetokea kukuamini mno Karen. Sijui kwa nini, lakini nahisi huenda tu ni kwamba damu zinaweza zikawa zimeendana au itikadi zetu tu zimeenda sawa. Karen akatabasamu na kumwambia asante. Alikuwa anaongea haya James bila kujua kuwa mtu ambaye alikuwa amekaa naye hapo alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliratibu vifo vya familia yake, na huyu ambaye amekaa naye hapa ndio alikuwa na jukumu kubwa la kumuua hata yeye. Lakini ghafla James akawa ametokea kumwamini sana Karen. Alikuwa ameamini pabaya sana. Wakaanza kupiga stori nyingi sana za hapa na pale. Wakati ambao walikuwa wanaendelea kupiga stori, Karen akamwambia James, wakati huu hutaki kukaa peke yako kwa muda mwingi. Nitajitahidi niwe nakuja angalau kukutembelea muda ambao sio wa kazi, na ningetamani ikiwezekana wiki ijayo tutafute sehemu ambayo tunaweza kwenda kurefresh. Ujue unatakiwa kujichanganya changanya kwa sasa. Ukikaa sana peke yako unaweza kupata depression ujue. James akajibu, nashukuru sana. Unanifanya najisikia kutokuwa mpweke sana. Nashukuru kwa kunijali Karen. Karen akadakia, usijali James. Nadhani wiki ijayo tarehe 28 au 30 tutatafuta sehemu ambayo tunaweza tukaenda angalau kurefresh tu. Alifurahi sana James bila kujua kuwa alikuwa anaingizwa kwenye mtego. Siku hiyo ndio siku ambayo Karen alikuwa na plani kutumia nafasi hiyo kuhakikisha kuwa anamuua James na kuchukua sehemu zake za siri kwa ajili ya kufanya tambiko. Baadaye Karen akamwambia James, mimi niende James, nikajiandae nielekee kazini. Nadhani tutaendelea kuwasiliana tu James. Na wakati huu James hakuwa na hiana kabisa kwa kujua kwamba anaenda kazini. Wakaagana na kukumbatiana kisha wakatoka ndani ya gari. Wakiwa wanatoka ndani ya gari, James akamwambia Karen, hii ndio gari ambayo alikuwa akitembelea marehemu mke wangu. Alikuwa akiongea huku akinyosha mkono gari ndogo aina ya Toyota Vitz ambayo ilikuwepo pembeni.
Oh, maskini. Akaongea hivyo tu kwa ufupi Karen, huku akigeuka tayari kwa kuondoka. James akawa akimfuata nyuma na James akawa ameongeza neno lingine. Imebaki pweke tu hapo, mwenye nayo ndo ameshaenda. Kauli hii hakujibu Karen, alijua kuwa James alikuwa akizungumza yale yote ni kutokana na maumivu ya kupoteza mke na mtoto. Maumivu yalikuwepo ndani yake. Karen akajaribu kubadili mada. Sema huku kwenu ni mbali sana ujue. James akacheka na kumtania. Mbali? Sema inategemeana na unakotokea ni wapi. Hakuna sehemu ambayo ni mbali ujue. Inategemeana tu na unatoka wapi. Basi wote wakacheka na tayari walikuwa wamefika nje ambako Karen akachukua bodaboda na kuondoka kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani Karen akaelekea moja kwa moja mpaka chumbani kwake, akaoga na kujiandaa, kisha akatoka ili kuelekea kazini. Akiwa anatoka tu ndio wakati pia baba yake alikuwa anatoka. Baba yake Karen akamuuliza, ndio unaenda kazini eh? Karen akajibu, yes daddy. Baba yake akamwambia, okay, sawa, mimi naenda kanisani. Si unajua kuwa kuna mkesha wa maombi pale. Kwa hiyo huenda nikarudi hapa kesho alfajiri sana. Sema ngoja nikupeleke mpaka pale hospitali alafu mimi nielekee kwenye ibada. Twende kwenye gari pale. Wakafunga milango na kuingia kwenye gari. Gari ya baba yake Karen, gari ambayo ilionekana kuwa ni gari sana, gari ya mwaka huo huo, gari yenye heshima kubwa sana kwa hapa nchini na hata ulimwenguni kwa ujumla kwa kiasi chake. Ilikuwa ni Range Rover Sport. Ilikuwa ni nyeupe mpya kabisa ya mwaka huo huo. Wakiwa njiani, baba yake akamuuliza Karen, alafu leo sijakuona kabisa, ulikuwa wapi Karen? Karen akasita kidogo na kumwambia, nilikuwa kuonana na James baba. Hapa baba yake akamtazama usoni Karen bila kuzungumza lolote lile, lakini sura yake tu ambavyo ilionekana kuna ujumbe ilikuwa imeutoa. Karen akajaribu kujitetea, najaribu kutengeneza mazoea naye kidogo tu ili iwe rahisi kukamilisha kazi yangu baba, na nimepanga naye appointment, nataka tutoke mwishoni mwa mwezi huu. Nadhani huko ndipo ambako nitakamilisha na kazi yangu. Hapa baba yake na Karen alikuwa akitabasamu tu, kisha akapaki gari pembeni ya barabara na kumwambia Karen, safi sana, safi binti yangu. Huyu ndio Karen wangu sasa, mwanajeshi wangu ambaye namtegemea zaidi hapa duniani. Hapa nawaza hata nikupe zawadi gani. Anyway, kesho ukitoka kazini utaikuta zawadi yako pale nyumbani. Alikuwa amefurahi sana baba yake na Karen. Akaongea na kuwasha gari, kisha wakarudi barabarani na kisha wakashika njia kuelekea tena hospitali. Walipofika hospitali, Karen akashuka kwenye gari ya baba yake na kuingia mpaka hospitali, huku baba yake na yeye akigeuza gari na kuelekea moja kwa moja mpaka kanisani. Katika usiku ule ambao Karen alikuwa zamu pale hospitali, akiwa yupo pale, kumbe kulikuwa na mmoja daktari, ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na wanafamilia yake walikuwa wamepanga kumfanyia sherehe ya kushtukiza kwa kumfuata pale pale hospitali. Tena usiku. Ilipotimia majira ya saa 6 kasoro usiku, Lilian akamfuata Karen na kumwambia, mwenzangu, twende ofisini kwa Dr. Rashid. Ni siku yake ya kuzaliwa, familia yake imekuja kumfanyia surprise. Hivi tumeshafungua ofisi pale na wameingia mle tayari bila yeye kujua. Kwa hiyo wanataka angalau na wafanyakazi wawili watatu tuwepo pale kwa support kama dakika 5 tu tunakuwa tumemaliza. Karen akajibu, lakini ni muda wa kazi Lilian, vipi wagonjwa wakituhitaji? Lilian akajibu kuwa ni swala la dakika chache tu hili bwana, na wewe twende. Aliongea huku akimvuta mkono Karen ambaye alinyanyuka, kisha wakaongozana kuelekea kwenye ofisi ya Dr. Rashid. Kumbe tayari wanafamilia na baadhi ya wafanyakazi walikuwa tayari wamekwisha kuingia ndani ya ofisi ya Dr. Rashid na kujifungia kabisa. Haikupita muda mrefu sana, Dr. Rashid akawa anatoka kuhudumia wagonjwa. Akawa akirudi pale ofisini kwake kama kawaida.
Akafungua mlango na kushtuka taa ikiwa imezimwa, tofauti na ilivyo kawaida. Akajisemea kwa sauti, aha, hii taa imeungua nini? Akanyoosha mkono mpaka kwenye swichi na kuiwasha taa. Ndipo akashtuka wameanza kumwimbia. Kulikuwa na watu wengi sana pale ofisini, wakawa wakimwambia heri ya kuzaliwa, happy birthday, happy birthday to you. Lilikuwa ni bonge moja la surprise. Alifurahi mno Dr. Rashidi. Basi kati ya watu ambao walikuwa wamefika pale, basi ni pamoja na rafiki wa karibu sana wa Dr. Rashidi ambaye ni Hashim. Wakati ambao wanaendelea kukata keki na shamra shamra ndogo ndogo za hapa na pale pale ofisini, mara macho ya Karen yakawa yamegongana na macho ya Hashim, ambaye akamkazia macho mno Karen. Na kila Karen alipokuepesha macho na kuangalia tena, Hashim bado alikuwa anamwangalia, bado alikuwa akimwangalia tu. Akashindwa kuvumilia kabisa Karen, akatoka na kuelekea wodini ambako akawa akiangalia wagonjwa hali zao, kisha akarudi ofisini. Muda mfupi baadaye Lilian akawa amerudi na kumwambia Karen, mwenzangu, yule kaka Bisho Bisho pale handsome, sijui ndio rafiki wa Dr. Rashidi, si amekuelewa mwenzangu? Nimewasikia walikuwa na kujadili pale, akamuomba namba Dr. Rashidi, sasa sijui atakutafuta. Umeula mwenzangu, alafu anaonekana na mihela yule kaka mwenyewe, shombe shombe yule, sijui Mwarabu yule, sijui nini. Karen hakujibu lolote lile. Lilian akamwambia, mwenzangu, hujapenda nini? Mbona kujinunisha hivyo? Bahati hiyo shoga. Alikuwa akiongea Lilian huku akiwa amekaa juu ya meza akimtazama Karen ambaye akaonyesha kutokujali kabisa yale ambayo Lilian alikuwa akiyazungumza. Lakini kiuhalisia alikuwa anajali mno, na moyoni alikuwa akijisemea Karen, mwache ajichanganye aone, atakuwa mtu wa kwanza kuchukua nyeti zake hizo ambazo zinajifanya kuwa na tamaa tamaa. Mwanamke umemwona hapo hapo tu, hata umjui, unajifanya shababi. Alikuwa akijisemea Karen huku akiingiza baadhi ya taarifa za wagonjwa kwenye kitabu cha kumbukumbu. Lilian akaona hamna sapoti hapa, akashuka juu ya meza ambayo alikuwa amekaa huku akimtupia dongo Karen. Haya mwenzangu, wewe jifanye tu Bikira Maria, aliongea na kutoka Lilian. Karen naye akasonya na kuongea, mpuuzi wewe, unadhani kila mtu yupo hapa kutafuta hela? Mimi nimeacha hela za kutosha sana nyumbani, sijaja hapa kutafuta hela, puuzi wewe. Kesho yake asubuhi majira ya saa 4, wakati ambapo Karen akiwa anatoka pale hospitali, akiwa anatoka tu getini, mara kuna gari kaja kupaki mbele yake. Akataka kuzunguka ili aondoke, lakini ile gari ikasogea tena mbele. Akataka tena kupita nyuma, ile gari ikarudi nyuma, kuashiria kwamba alikuwa anazuia Karen. Akasimama kwa hasira na kuitazama gari. Alikuwa anajaribu kutazama ni nani hasa huyu ambaye anamfanyia upuuzi. Aliposimama ndipo kioo cha gari kikawa kimeshushwa, na ambaye alikuwepo ndani alikuwa ni Hashim. Akamwambia Karen, "Ah, kumbe sio mwoga wewe." Karen hakujibu lolote lile. Hashim akaongeza neno, vipi za kutoka jana usiku Karen? Karen akajibu, safi tu. Okay, Karen, najua unaenda nyumbani, naomba nikupeleke tafadhali, aliongea Hashim, lakini Karen akagoma kabisa. Lakini Hashim akaendelea kuwa na moyo wa uvumilivu, moyo wa kutokukata tamaa, akaendelea kumsisitiza kiasi kwamba akatoka mpaka kwenye gari. Ndipo Karen akakubali kupanda. Tayari wakashika njia kuelekea kwa kina Karen. Wakiwa njiani, Hashim akamwambia, aisee, ujue mimi Dr. Rashidi ni rafiki yangu mkubwa sana, alafu mimi ndo nilimtafutia kazi pale ujue. Wakati huo alikuwa ametoka kumaliza chuo, hana hili wala lile, hana lolote yani. Zilikuwa ni tambo za Hashim kwa Karen. Karen akaendelea kumsapoti kwa uchache sana, lakini Hashim akaendelea na tambo za hapa na pale, tambo za papo kwa papo. Wakiwa njiani, Hashim akaanza kumtongoza Karen. Kwa ufupi, Karen, mimi toka ile jana nimekuona tu, nimetokea kuvutiwa mno na wewe. Hata hivi leo nikasema siwezi endelea kukaa hapa hapa nyumbani wala kwenda kazini, nikasema ni lazima nije nikuone angalau. Nilikuwa nimemuuliza Dr. Rashid kuwa unatoka saa ngapi, akaniambia kuwa unatoka majira saa 4 hivi. Hivyo nikawa nimefika hapa toka saa 1, yani saa 2 kasoro mimi niko pale getini na kusubiri. Unajua Karen, wewe ni mrembo sana, mrembo mno. Natamani nikutunze. Najua mshahara wako ni kidogo sana kutokana na kazi yako, lakini mimi swala la pesa sio tatizo, ninaweza kukupa kila kitu. Hapa akashindwa kujizuia Karen, akacheka kidogo Karen, huku akiwaza huyu anadhani mimi ni mshamba sana eh? Hashim kuona Karen akiwa amecheka akamwambia, mbona unacheka au huamini? Karen akamwambia, amna, nimefurahi tu yale ambayo unaniambia. Hashim moto wake ulikuwa juu sana, akamwambia, au tupite kwanza nyumbani kwangu ukapafahamu ambapo naishi, sio mbali sana na hapa Karen. Karen akajibu kuwa labda nije jioni, kwa sasa nahitaji kwenda kupumzika kidogo, maana sijalala kabisa kama unavyojua kazi zetu hizi. Alafu nimeshafika hata hivi, niache tu hapo mbele, niache kwenye rogeti jeusi hapo mbele. Hashim akasimamisha gari na kumwambia Karen, nitafurahi sana kama utakuja kwa kweli. Nimekupenda mno Karen, na namba yako ninayo, nitakupigia mida ya saa 9 hivi. Karen akamwambia, usijali bwana, nitakuja kweli tena. Akaaga na akawa kama akisogea kwenye lile geti ambalo alikuwa amelizungumza taratibu sana, na alipogundua kuwa Hashim ameondoka, akarudi tena barabarani na kisha akachukua bodaboda ambayo ikampeleka mpaka nyumbani kwao. Kumbe alikuwa amemdanganya Hashim, hakutaka Hashim apajue sehemu ambayo alikuwa akiishi. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu binafsi wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia jabali_media. Nasema asante kwa kuendelea kuwa mpenzi wa simulizi zetu kupitia Jabali Media. Ningependa nikukumbushe, ikiwa bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Mawazo yako ni muhimu sana kwangu. Asante.